Mtazamaji mpendwa, karibuni tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna furaha kuweza kukualikeni upate kuandamana nasi katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Leo hivi tunakujia moja kwa moja kutoka jijini Nakuru katika kanisa la Kaptembwa Angaza hapa Nakuru. Kwa hivyo nina furaha kukukaribisha ili tuweze kuandamana pamoja katika kipindi chetu nachokipenda cha uchambuzi wa Biblia. Karibuni sana, na pamoja nami niko pamoja na walimu wenzangu ambao tutasaidiana katika kuichambua Biblia. Upande wangu wa kulia ni Mwalimu Simpson Onyango. Mwalimu, hebu salimia mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika uchambuzi wa Biblia, na hebu Roho wa Mungu aweze kutuongoza ili tuweze kuelewa yapi anayo katika wiki hii kuhusiana na habari njema na hukumu.
Asante. Mwalimu Eric Makori.
Asante mwalimu. Mpendwa mtazamaji, karibu tunapoangalia neno ambalo ni Biblia Takatifu, na tuangalie neno ambalo ni Biblia Takatifu ambalo ni habari njema ya milele. Na karibu.
Asante. Karibu mwalimu, hebu tuongoze kwa ombi ili tuweze kuanza uchambuzi rasmi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya uwezo wako mtakatifu. Asante kwa sababu ya Sabato ambayo tumeingia katika siku ya leo. Tunapofungua neno lako takatifu, tunaomba uwepo wako na Roho Mtakatifu unene pamoja nasi, unene kupitia kwetu, na Yesu Kristo mtazamaji atakaposikiza neno hili asema hakika Yesu ni Bwana, na akaribie katika kiti cha enzi. Tunaomba kupitia jina la Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen.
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 Karibu mtazamaji, ili tuandamane pamoja. Mada kuu ama thimu ya fundisho letu leo ni habari njema katika hukumu. Na katika utangulizi tunaona kwamba kuna habari njema katika hukumu, na zote tunaelewa hukumu maana yake ni kuweza kuhukumiwa, kuweza kuamuliwa, aidha kwa wema ama kwa ubaya. Lakini leo tutaenda kuangalia tujue, je, hii habari njema katika hukumu inakuwaje? Habari njema katika hukumu, kwa maana wengi unapozungumzia kuhusu neno hukumu, maana yake ni kwamba pengine ni kuangamia ama ni kuangamizwa. Kwa hivyo nataka niweze kumkaribisha Mwalimu Simpson Onyango katika utangulizi. Ni jinsi gani tunavyoweza kuelewa ama Biblia inafundishaje kuhusu hukumu na habari njema?
Asante mwalimu. Kile ningeweza kusema ni kwamba Biblia imeweza kuinena kwa uwazi. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 7, lakini mwalimu, tutakapoanzia pale fungu la 6 inaweza kutueleza kwamba kuna habari njema ambayo malaika wa kwanza anatuletea. Na habari hii ni ipi? Mcheni Mungu na kumtukuza. Kisha anazidi kuongeza na kusema ya kwamba maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imewadia.
Labda mwalimu tusome ndio uweze kuelezea mtazamaji wetu, ndio ikawa pengine hana nakala ya Biblia mkononi.
Kweli mwalimu.
Hebu tusome. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu. Hapo ndipo sasa fungu letu kuu katika mjadala wetu.
Ndio. Kweli.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Mshujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Asante mwalimu. Unapoiangalia fungu hilo na uweze kuainisha na ile habari njema ya hukumu, kuna jambo moja inanipeleka kwa jambo ambalo Paulo mwenyewe aliweza kusema, ni ya kwamba kila mmoja wetu ataweza kutoa udhuru kwa kile ambacho hesabu ya kile ambacho aliweza kufanya mbele za Mwenyezi Mungu.
Atatoa hesabu.
Mungu mwenyewe ndiye hakimu mkuu. Na hapa ndio pale tutakapokuja kupata ya kwamba Yesu Kristo anaingia katika ile scene akiwa Mtetezi wetu mkuu. Na swali linaweza kuja, je, Yesu anaweza kuwa hakimu mkuu na tena mtetezi wako?
Asante mwalimu, kabla tujaenda huko, labda ningependa mwalimu uweze mwalimu Eric, katika mantiki hiyo, je, Biblia inaposema kwamba kila mmoja wetu atahudhurishwa katika hukumu, waliotenda mema na waliotenda mabaya, kwani kuna haja gani tena mtu mwenye kutenda mema tena aende hukumuni? Labda unaweza kutufafanulia zaidi, msomaji wetu aweze kuelewa ili asije akatishwa na hukumu.
Asante mwalimu. Kitu niongezee kidogo kabla niseme jambo hilo ni kwamba tumekuwa tukizungumzia habari njema, na kwa muhtasari tu kwamba habari njema ni Yesu Kristo, maisha yake, kifo chake, kufufuka kwake, na pia kupaa kwake mbinguni, akawa ndio kuhani mkuu katika hekalu ya mbinguni. Na pia habari njema inalo sehemu ya kusema huyo Yesu huyo huyo tu anafanya namna gani? Anarejea tena, anarudi mara ya pili kuwachukua mbinguni wale wote ni watakatifu. Ndio maana ni habari njema kwa watakatifu wote duniani na wale waliotutangulia katika kifo, kwamba asubuhi njema Yesu anaporejea mara ya pili, wote waliotenda mema hukumu yao ni ya kuishi milele, ni uzima wa milele, ni habari njema, siku ya kutamani sana. Ndio maana ni habari njema kwa watakatifu wote. Na unapoangalia hapo, tunaposema maovu yetu ama tutapeana hesabu kwa yale yote tuliyoyatenda katika dunia hii, ni kwamba wale ambao ni watakatifu watakaokuwa wameungama dhambi zao, hakuna jambo la kusema tena, sababu utakatifu na ule utakatifu wa Yesu Kristo utakuwa umetufunika. Hatutakuwa tumeingia mbinguni kwa sababu ya matendo yetu, ni kwa sababu ya neema ya nani? Ya Yesu Kristo.
Asante, asante mwalimu, kwamba wenye haki hata kama wataingia hukumuni ni kwenda kuthibitishiwa haki yao, na haki yao ni Yesu Kristo.
Amen.
Asanteni sana. Labda pengine Biblia inaposema saa yake ya hukumu imekuja, saa yake ya hukumu imekuja, Mwalimu Simpson, kwa nini hii saa ya hukumu ni ya muhimu sana katika hukumu?
Ehe. Ndio.
Saa ya hukumu maana yake nini? Labda pengine utufafanulie, kwa sababu malaika huyu wa kwanza ana ujumbe wa milele.
Ndio.
Ujumbe, habari njema ya milele. Alafu hapo baada ya habari njema ya milele tunaambiwa saa ya hukumu yake imekuja.
Ndio.
Kwa nini saa, yani ujumbe wa milele alafu saa ya hukumu?
Asante mwalimu. Ukiangalia kitabu hiki cha Ufunuo inajaribu kutufafanulia yani ile uwisho wa mwisho wa dunia hii. Okay? Kuna ile vita kuu kati ya
Wema na uovu.
wema na uovu. Na ukiangalia vizuri tunaweza kupata kiini cha uovu huu ulianzia wapi? Mbinguni. Wakati Lucifer aliweza kufanya nini? Alijaribu kujiinua. Na hata baada ya kutupwa duniani, yeye anajaribu kumweka Mungu aonekane ni kana kwamba ni Mungu ambaye hana utu, ni mkatili, na yote ambayo anasema ya kwamba ataileta katika hukumu ni ile kujaribu, sijui character nitasema kivipi,
Mkatili.
Tabia.
Ni tabia.
Kujaribu kudhalilisha tabia ya Yesu Kristo na Mungu mwenyewe ambaye ni nini? Ni upendo. Kwa hivyo unakuta ya kwamba injili hii ya milele na hukumu haviwezi kuachana. Haviwezi kufanya nini? Kuachana. Kwa sababu isingelikuwa injili hii ya milele, basi hatungelikuwa na nini? Na hope katika nini? Katika hukumu.
Hatungekuwa tunatumaini.
Hatungekuwa na tumaini katika hukumu.
Asante sana. Ya kwamba kupitia kwa habari njema ya wokovu, ndio sababu inaitwa the good news.
The good news.
Yes.
Good news ni kitu cha kupendeza.
Ni kweli.
Amen.
Something good.
Yes.
Sasa mwalimu, labda pengine utuelezee zaidi ni kwa jinsi gani ama yule ambaye ni muovu. Sasa hukumu inapokuja, waovu sehemu yao ni wapi? Kwa sababu katika hukumu kuna wale Yesu anapokuja kuhukumu atakuta makundi mawili katika dunia. Kuna lile kundi waliokufa wakiwa waofu na wengine wakiwa wema, na kuna wale ambao wako hai, kuna wema na waofu. Ni nini ambayo inamfanya mtu kuweza kuitwa mwema?
Mwalimu, niweze kusema ili mtazamaji aweze kuelewa ni kwamba hukumu iliweza kutengenezwa kwa Lucifer na wale theluthi moja ya malaika walioanguka pamoja naye. Kwa hivyo Mungu hakutazamia mwanadamu yeyote aweze kupotea. Ndio maana akamtoa mwanawe wa kipekee Yesu Kristo ili aweze kufanya namna gani? Aweze kufa kwa sababu yetu ili tupate kuokolewa. Na sasa tunaposoma neno hili ni kwamba sisi wote katika dunia hii tumepewa chances ambazo ni sawa.
Nafasi.
Nafasi yetu ni sawa katika dunia hii. Kwa hivyo hakuna aliyepewa nafasi nzuri kuliko mwingine. Sisi wote ni kuchagua upende Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na upate uzima wa milele. Na utakapokataa ujumbe wa habari njema ambayo ni Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapotea milele.
Asante. Pendwa mtazamaji, hukumu inathibitisha wema wa Mungu, haki ya Mungu,
Amen.
Kweli.
ya kwamba yeye huwa na hukumu kwa haki. Kwa aliyetenda mema awe na uzima wa milele. Kwa yule ambaye pengine hakumkubali Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, hukumu yake ni hukumu ya kuangamia milele.
Kwa kweli.
Kwa hivyo neno hukumu linapotumika katika Kiingereza tuko na jina condemnation, pia inaitwa hukumu.
Yes.
Maana yake ni kuhukumiwa kuangamia. Na pia kuna neno ambao tunaita judgment. Judgment maana yake ni kwamba judgment for the righteous. Ni wale wanaohukumiwa uzima wa milele. Ndio sababu katika kile kitabu cha Warumi 8:1 inasema sasa hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu.
Uzima wa milele. Yesu, amen.
Si eti ya kwamba hatafika hukumuni, watafika hukumuni, but there will be no condemnation.
Watafika hukumuni.
Amen.
Hawataweza kuhukumiwa kuangamia.
Amen.
Labda mwalimu ungetuelezea sasa huruma za Mungu pamoja na haki ya Mungu zinahusianaje? Kwa sababu yenyewe ni kwamba Biblia inasema kwamba katika kile kitabu cha Warumi 6:23 nasema kwamba mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika nani?
Katika Yesu Kristo.
Katika Kristo.
Sasa hukumu na pamoja na huruma za Mungu ama haki ya Mungu na hukumu ya kuangamia zinahusianaje?
Asante mwalimu. Ili mtazamaji aweze kupata kuelewa kuhusiana na huruma na hukumu za Mungu, tungependa kuweza kusema hivi. Umeweza kutufunulia vizuri katika Warumi 6:23. Ukiangalia katika dunia ya sasa, kila mmoja wetu ako chini ya nini? Ya sheria. Na ili haki iweze kutendeka, haki inasema kwamba
Mwenye dhambi afe.
mwenye dhambi, mshahara wa dhambi ni nini?
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Ni mauti.
Hivyo ndio vile nini inasema haki ukilinganisha na nini? Na sheria. Lakini huruma za Mungu inajibu hivi ya kwamba karama
Ya Mungu,
ya Mungu ni
Maisha.
uzima wa milele.
uzima wa milele katika nani? Katika Yesu Kristo. Kuna mambo mengi hapa. Ya kwanza ni kwamba kama sheria ya Mungu ilikuwa ibadilishwe, kwa hakika Yesu ingelikuwa ni bure kabisa Yesu kufanya nini?
Kufa.
Kufa. Lakini kufa kwa Yesu inakuja kudhibitisha ule
Umilele wa sheria
umilele wa sheria, na kwamba sheria hii ndiyo basis ya nini? Ya hukumu. Na mwalimu, ningependa tu kusema hivi, uchaguzi ni wetu. Uchaguzi ambao tumeweza kufanya ndio inadhibitisha kama sisi tumekuwa wa wema ama loyal katika Kristo. Jinsi ukiangalia fungu hili la Waefeso 2, tunaambiwa kwamba tumeokolewa kwa neema na sio kwa nini?
Kwa neema,
Kupitia kwa imani, lakini sio kupitia kwa nini?
kwa matendo,
Kwa matendo.
kwa matendo.
Huenda tungekuwa na nafasi tungelisoma, lakini kwa kifupi tu ni kusema hivi ya kwamba tusije tukafanya nini? Yani yale matendo yetu mazuri ikiwa imethibitishwa na Roho wake Mtakatifu haituokoi, lakini inatufanya tuweze kuthibitisha imani yetu katika nani? Katika Kristo Yesu.
katika Kristo.
Asante. Sasa kwa hivyo mwalimu, unataka kusema kwamba matendo hayatuokoi, Tumeokolewa na Yesu Kristo kwa neema.
Yes.
Tumeokolewa kwa neema.
Kwa neema.
Ndio.
Sasa matendo yetu yana sehemu gani? Labda nimuulize Mwalimu Eric.
Asante.
Sasa labda Mkristo mtazamaji wetu angependa kujua yeye sasa afanye nini? Yesu alitenda akamaliza, asitende lolote. Matendo yetu yana sehemu gani katika hukumu? Katika hukumu.
Matendo mema ni ishara kwamba sisi tu chini ya Kristo. Na pia tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Sababu sheria ni tabia ya Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu atakapokuongoza utafanya kulingana na tabia ya nani? Ya huyo Mungu. Kwa hivyo matendo yetu sio njia ya uokovu, bali ni tunda la kuonyesha kwamba hakika tumeokolewa na uokovu wetu ni ule thabiti katika Kristo.
Sasa mwalimu, wewe kama Mwadventista wa Sabato, ninajua kwamba unatunza Sabato, unapumzika siku ya Sabato, na tayari nilisikia mwalimu akisema kwamba tumeingia katika Sabato.
Amen. Ndio. Tuliingia katika raha ya Sabato. Ndio.
Labda kwa ufupi, huku kutunza Sabato sasa kunanisaidiaje katika uokovu wangu? Najua kuna watu pengine wanashangaa kama Yesu amemaliza, sasa kuna haja gani mimi niweze kutunza Sabato, niweze kurudisha zaka, niweze ya matendo ya imani, tunaita matendo ya imani,
Asante mwalimu. Kile ambacho ningependa kuweza kusema ni hivi. Kama Mwadventista ambaye kama tuacha tuseme kama Mkristo, unapotenda matendo yako mema, unayatenda kwa sababu unaongozwa na ule Roho Mtakatifu, inakufanya uweze kutenda yale ambayo unatenda.
ama kama Mkristo
Hauifanyi kwa sababu sheria imesema
Ama unataka kuokolewa?
ama unataka kuokolewa. La hasha. Yesu Kristo aliweza kumaliza yote pale msalabani.
Umeokolewa,
Umeokolewa kwa neema. Sasa uchaguzi ni wetu. Mimi ninapochagua kufuata sheria ambayo ni amri 10 za Mungu, na kupitia kwa matendo yangu ninaifanya, sio eti ninaifanya kwa sababu ninataka niweze kuokolewa jinsi Paulo aliweza kusema, lakini ni kwa sababu nimefanya nini? Ninathibitisha ya kwamba wokovu wangu uliishia wapi?
uokovu wako.
Pale msalabani. Matokeo ya wokovu wangu ndio haya ninafanya nini? Ninayoonyesha.
Asante mwalimu. Mtazamaji wangu, ni kwamba maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, sasa imekuwa kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote ni mapya.
Kabisa. Mapya.
Kwa hivyo unatarajiwa uweze kuwa na mabadiliko ukiwa umemkubali Kristo Yesu, yaani matendo yako yaonekane tofauti na yale uliyokuwa unatenda kabla hujamjua Yesu Kristo.
Kabisa.
Yes.
Uthibitishe imani yako kupitia kwa utendaji wako, usemi wako, yathibitishe ya kwamba sasa wewe umemkubali Kristo.
Kabisa.
Yaani habari njema imepata nafasi katika maisha yako.
Katika maisha. Ndio.
Amen.
Labda
Na labda mwalimu, kabla hatujaweza kusonga, ningependa tu niweze kudhibitisha ile ambayo umeweza kusema.
yes,
Mkristo unapoona kwamba umevikwa ule haki ya Kristo, ni ya kwamba mtu anaponiona asinione mimi kama Simpson, lakini aweze kuona nani?
basi haki ya Kristo
Yesu Kristo ndani yangu katika utendaji wangu,
katika utendaji wako.
Ndio maana Paulo akasema katika Wagalatia 2:20 kwamba sio mimi nafanya nani naishi, bali ni Kristo aliye ndani mwangu.
bali aliye ndani yangu.
Huyo Kristo ndiye atatenda kupitia kwangu.
Asante.
Asante mwalimu. Katika kitabu cha Ufunuo, Yohana anaona katika kitabu cha Danieli na Ufunuo inathibitisha kwamba kuna hukumu mbinguni. Na hukumu hii mara nyingi unapolinganisha na hukumu ya hapa duniani ni kwamba watu wanaogopa sana. Nishawahi kupelekwa kotini siku nyingine kwa sababu ya gari ilipofanya ajali, na nikiwa kisimbani pale ilikuwa natetemeka ninapoangalia yule hakimu vile alivyo mkali. Je, kitabu cha Ufunuo kinapotangaza hukumu imekuja, na Danieli pia katika Danieli 7, 9, 10, Danieli anaona the courtroom in heaven, ile koti ya mbinguni. Je, mwalimu, Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anazungumzia kuhusu vile alivyoona mbinguni vitabu vinafunguliwa. Je, unaweza kuelezea mtazamaji ni jinsi gani hukumu ama ile koti ya mbinguni na ya duniani zilivyo tofauti?
Asante mwalimu. Unapoangalia kitabu cha Danieli, kabla Danieli kufika kuonyeshwa hukumu ya mbinguni na courtroom vile imewekwa, alikuwa ameonyeshwa mambo mengi katika Danieli. Danieli alikuwa ameonyeshwa mambo mengi katika Danieli 7. Ameangalia wafalme ya Kibabeli ukitoka, ameangalia Medo-Persia pia imetoka, ameangalia Greek pia inafanya namna gani, imetoka. Na Roma pia inakuja nayo inafanya namna gani, inatoka. Bado anaonyeshwa hapo mbele, anaona mnyama ambaye ni wa kutisha, na baadaye anatolewa duniani, anapelekwa wapi? Kule mbinguni. Anaonyeshwa kwamba mahakama ya mbingu imeweza kufanya namna gani, inaweza kuketi, na yule wa zamani ameketi katika kiti cha hukumu, na kuna viumbe wa mbinguni ambao ni malaika maelfu ya maelfu wakifanya namna gani? Wakimwabudu huyo Mungu. Na kuna jambo ambalo linafanyika kubwa, na katika Mkristo hilo jambo ndio la muhimu katika Ufunuo, katika Danieli 7 fungu lake la 13. Mwalimu, tutasoma hiyo.
Danieli 7 fungu la 13. Danieli 7:13. Biblia inasema 7:13. Nasema nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyu mzee wa usiku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Soma 10 na usome.
Mamlaka yake na mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Tunapoangalia kuna mahakama ya mbingu imeweza kuketi. Hata kabla ya kufanya hukumu, mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo anaweza kufanya namna gani? Anafika mahali pale, anapewa mamlaka yote na anachukua ushukani as the right owner, ama anayefaa kuwa mfalme ama mwenye mamlaka duniani na mbingu.
Mwenye mamlaka.
Na huyo Yesu ndio yule tumesema ni habari njema kwa watakatifu wote.
Amen.
Na kama amechukua mamlaka, na wale wote watakatifu watafanya namna gani? Wataweza kukaa pamoja naye milele na milele. Na nilivyotangulia nikasema kwamba falme za Kibabeli, Medo-Persia na wengine walipita, lakini habari njema katika ufalme wa Yesu Kristo, Biblia inathibitisha kwamba utakuwa ufalme wa milele, hautakuwa na mwisho.
Amen.
Watakatifu watakuwa pamoja na Kristo wakikaa katika maisha ya milele. Ndio maana ni habari iliyo ya furaha sana ya kutamanika kwa kila mwanadamu aliye katika chini ya jua kwamba tutaendelea kukaa na Yesu Kristo.
Asante mwalimu. Asante mwalimu. Mtazamaji, naendelea kukaribisha. Tulikuwa tuweze kuunganika na mwalimu wetu Stati, akawa ameshikwa na jamu njiani, tunamsubiri atakapoingia, bila shaka tutaungana pamoja naye. Labda mwalimu, kwa nini Danieli anapofunuliwa anasema ya kwamba mamlaka ya huyu hayatakuwa milele na ufalme wake hautaangamizwa? Ni kwa nini? Inatuletea wazo gani anaposema kwamba huyu aliyeonekana ambaye ni mfano wa mwanadamu, akakabidhiwa mamlaka ya kwamba ufalme wake ni wa milele na mamlaka yake hayataangamizwa? Yes.
Asante. Ningependa tu niweze kabla niweze kujibu, ningependa tu niweze kusema machache kulingana na jinsi mwalimu mwenzangu Eric ameweza kusema. Ni ya kwamba ukiangalia hivi vitabu viwili, Danieli anapoonyeshwa, anaonyeshwa falme zikipita. Anaonyeshwa falme zikifanya nini? Zikipita. Yohana akiwa katika jozi anaonyeshwa ile ufalme ambao ni wa umilele. Ufalme ambao ni wa nini?
Wa milele.
Hautaangamizwa.
Hautaangamizwa. Naye ukiangalia vizuri ni ya kwamba hata baada ya kanisa kuweza kuwa persecuted kwa zile siku 1260, ndipo tunamuona mwana wa Adamu anafanya nini? Anakuja, anapatiwa mamlaka ya umilele. Na hiyo ndiyo the good news ambayo tumeweza kuwa tunatangaziwa kuanzia wapi? Katika Ukiangalia Ufunuo 12 fungu la 14 ni ya kwamba Danieli anaonyeshwa utukufu ule ambao utakuwa wa umilele. Na mwalimu, ningependa tu labda kama tunaweza pata nafasi tuweze kusoma Ufunuo 12 fungu la 14 baadaye.
Tutaisoma baadaye. Tutaisoma baadaye mwalimu.
Ndio. Naye
Ningependa kusema hivi mwalimu, kidogo tu, ya kwamba je, unapomaliza, je, kule yale mamlaka kuondoka na mengine kuja, ufalme unatoka na kuja, unatusaidia nini kuelewa kuhusu mpango wa Mungu katika maandiko matakatifu?
Asanti. Kule falme kukuja na kutoka na falme nyingine inakuja inatoka, ni kumaanisha ya kwamba ya dunia hii yote yatapita, lakini neno la Mungu hakuna siku litafanya nini? Litapita, liko pale kudumu milele. Asante.
Asante sana mtazamaji mpendwa. Ukweli ni kwamba neno la Mungu katika kitabu cha Danieli linaonyesha kweli kwamba kuna falme zilikuja na kupita. Falme wa Babeli ulikuweko na ukapita, na Biblia inasema hivyo. Ufalme wa Wamedi na Waajemi ukaja ukaondoa ufalme wa Babeli. Hivyo hivyo ufalme wa Wayunani ukakuja ukatoka, na ufalme ule uliokuwa mkali sana wa Kirumi pia ukatoka. Hii inatuthibitishia ya kwamba kweli neno la Mungu ni la kuaminika. Mpendwa
Amen.
Amen.
mtazamaji, ningependa tuweze kuchukua break kidogo, baadaye tutarudi tuweze kuendelea na mjadala wetu wa Biblia, uchambuzi wa Biblia itarudi tena, usipanduke, tuweze kuandamana pamoja baada ya muda mfupi. Karibuni. Karibu tena mtazamaji mpendwa katika kipindi chetu tunachokipenda cha uchambuzi wa Biblia. Kama nilivyoanza kukutahadharisha ni kwamba kuna mpendwa wetu, rafiki yetu Stati, ambaye alikuwa ameshikwa na msongamano wa magari katika kuja katika jiji letu Nakuru. Nakuru pia siku hizi ni kama Nairobi bwana.
Tunashangaa.
Kwa hivyo mpendwa, karibuni sana, na pia kipindi cha leo ni cha pekee kabisa. Tumepata walimu wawili wapya tena. Ninataka kumkaribisha ndugu yangu Stati, karibu salimia mtazamaji.
Mtazamaji, karibu tuendelee na kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia.
Asante. Pamoja nasi pia upande ule wa kulia tuko na ndugu Bosco Okebe.
Mtazamaji, karibu na tuchambue Biblia.
Asante sana. Karibuni mtazamaji, tunaendelea bado na mjadala wetu, ukikumbuka kwamba mada yetu kuu ni habari njema katika hukumu. Kwa hivyo ninakukaribisha tuandamane pamoja katika kipindi chetu. Na mwalimu Stati, unajua mgeni akija unamkaribisha tayari, maana uko fresh, uko fresh. Tunamwona Mungu anachukua Danieli mawazo yake kutoka matatizo na shida za dunia na mafalme ambazo zinazoangamia, ingine inakuja na watu mauano na kumpeleka mbinguni, na anaona Biblia inasema yani neno magnificent, yani jambo la kutamanika. Ni kwa nini? Kwa nini? Labda pengine utufafanulie tuweze kuelewa mbona Mungu anamchukua mawazo yake na kumpeleka mbinguni.
Asante mwalimu. Nafikiri ingefaa tusome Danieli 7 mstari wa 13. 7:13.
7:13 Danieli inasema, nikaona katika njozi za usiku, tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyu mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Ndio. Mzee wa siku. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Amina. Mwalimu, tunapoona kwanza katika mstari wa 9, kumbuka kwamba mada yetu kuu ni habari njema na hukumu. Vitu viwili ambavyo pengine hatuwezi ambatanisha, kwa sababu kila mtu akifikiria hukumu, dhana ambayo tuko nayo katika mawazo yetu ni kwamba ni kitu ambacho pengine kinaweza enda vibaya. Lakini kumbuka kwamba huyu ambaye tunasema ni mhukumu wetu, pia yeye ndio nani? Ndio hakimu.
Hakimu. Yes.
Yaani yeye ni hakimu, lakini bado ni advocate, yani ni Sasa anatoka kwa kiti cha hukumu, anashuka tena anasimama na wewe kwa dock.
That is.
Unajua wale watu wameshtakiwa Kenya, nikisema dock mnaelewa.
Kukutetea.
Yaani mahali ambapo wale watu washtakiwa husimama.
Kizimbani.
Anakuja kusimama na wewe pale ili tena akutetee, na bado tena anaenda kukalia kiti cha hukumu. Kumaanisha hivi mwalimu, kama uko upande wake inamaanisha wewe ni mshindi. Kwa sababu gani? Yeye ndiye anakutetea na yeye bado ndio anatoa hukumu.
Amen.
Sasa sikia mwalimu. Sasa tunaona Danieli anapelekwa katika njozi, alafu anaona katika ufalme wa mbinguni. Alafu anaona kwamba inasema kwamba na hukumu ikawekwa. Unajua kuna mtu alikuwa anasema juzi kwamba hii hukumu kuwekwa inamaanisha hukumu ilikuwa, yani viti vya hukumu Havikuwa kwamba ni permanent pale, vinaletwa, unaona?
Vimepangwa.
Viti vya hukumu vikawekwa. Sasa sikia mwalimu, viti vya hukumu vinapowekwa, alafu tunamuona sasa yule aliye kama mwana wa Adamu anakuja kwa mzee, mfano wa mwanadamu anakuja kwa mzee wa siku.
Mfano wa mwanadamu.
Maana yake ni kumbe Yesu amemaliza kazi yake duniani, anakuja kukaa kwenye mkono wa kuume wa Baba.
Amen.
Alafu sikia mwalimu, Yesu ametoka mahali panaitwa patakatifu, sasa anaingia patakatifu mno.
Mno.
Sasa kumbe anapoingia patakatifu mno kuna kitu kinaanza ambayo kinaitwa hukumu ya upelelezi.
Ya upelelezi.
Sasa kumaanisha kwamba Mungu anaangalia tabia zetu na mambo yetu yote, anajua huyu ni wangu, huyu si wangu. Sasa tunatofautisha kondoo na nini?
Na mbuzi.
Na mbuzi.
Na mbuzi.
Kwamba kumbe kutakuwa na vikundi viwili tu mwisho mwalimu. Wenye haki na wasio haki. Sasa haya yanapoonyeshwa, ambayo ulisema kwamba ametoka katika hali ambayo ni ya machafuko, alafu ameingia katika hali ambayo sasa ni tulivu, kumaanisha hivi watu wa Mungu katika ino dunia, kwa sababu ni maadui ya shetani kupitia kwa Kristo, watapata ushindi hata kama kuna machafuko, lakini watapitishwa katika haya machafuko na kuoshwa kama dhahabu, mwisho wa urithi ufalme wa mbinguni. Sasa kumbe haya yote yataisha, mwisho utaurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Sasa kumaanisha mwalimu, ni habari njema. Hukumu ni habari njema kwa sababu itatuweka sisi ambao ni watakatifu katika hali nzuri, na hukumu ni habari njema kwa sababu Mungu lazima tabia yake pia ikuwe judged. Tabia ya Mungu lazima pia iwekwe kwenye ratili.
Yes.
Ndio maana anasema kwa sababu saa ya hukumu yake imefika. Mungu pia anaangalia, anaonekana, unajua shetani alisema, anasema wewe pia ni unfair.
Amemchafulia.
Anasema wewe hakuna, wewe pia
Ulinitupa kutoka mbinguni.
Sasa Mungu lazima pia aonekane kwamba ni mwenye haki. Ndio maana kumbe haki inahitaji hukumu ili idhibitike.
Asante sana mwalimu.
Amen.
Sasa amezungumzia kwamba Yesu atasimama upande, ama huyu hakimu wetu ambaye pia ana koti ya kutetea, anatoka pale anakuja tena anavaa koti ya kutetea.
Mtetezi tena.
Je, mwenye dhambi asiye haki, yeye sehemu yake ni wapi katika hiyo maneno, katika hiyo mambo, kulingana na hukumu ya mbinguni?
Habari njema ya hukumu kwangu nilikuwa naipea maana mbili. Sehemu ya kwanza mwalimu ameongea kuihusu, nataka kuongea kwa sehemu ya pili kwa yule mwenye muovu, mwenye hakuosha nguo zake kwa damu ya mwana kondoo. Ukisoma
Niko na Biblia ya Kiswahili,
Wewe ni kusema tu utasoma.
unisomee Ufunuo 15:3
Ufunuo 15:3
na 4.
na 4.
Yes.
Inasema 13.
Ufunuo 13, 15.
Ufunuo 15. Mwalimu, naona unahitaji miwani.
15.
Acha nikusomee.
Ninaona mwalimu. Haya, soma. Soma.
15:3 na 4 inasema, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni mkuu na ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi.
Yes.
Ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa.
So matendo ya Mungu yamekwisha funuliwa. Kuna watu wake wamekubali Kuwa kuna watu wawili tumeongea kuwahusu. Kuna yule wa Mungu mwenye haki kupitia kwa Kristo na kuna muovu. Muovu ndiyo hii habari njema ikue kwake ni kwa hiyo sehemu. Kwa sababu gani? Atathibitishiwa kuwa kabisa haya ni ya kwako, au kuosha nguo zako kwa damu yangu.
Nguo zako.
So kwa hakika ye akienda kwa hii sehemu ingine ya kudhulumiwa, condemnation, anasema hakika Mungu hukumu yako ni ya haki. So it is good news for, ni habari njema kwa watu wote. Kwa mwenye haki anakubali kuwa ni ya haki, kwa muovu anakubali kuwa kabisa
Kwa pia Mungu ni mwenye haki.
hukumu yako ni ya haki.
Mwalimu, unanishangaza, unasema kwamba wenye haki wenye wale ambao ni waovu wataona kweli.
Yes,
Unajua shetani hajawahi kukubali, lakini kwa sababu itakuwa wazi
Lakini mwalimu, Paulo anasema kwamba kila goti litapigwa.
kabisa. Tapigwa.
Kumaanisha hata wenye dhambi watasema yenyewe,
Hata wale walio Mungu ni mwenye haki. Asante mwalimu, labda pengine utusaidie hapa.
watakiri.
Tunaona kwamba mamlaka huyu atapewa, huyu mfano wa mwanadamu atapewa mamlaka, mamlaka ambayo hayana mwisho, na pia ufalme wake hauna mwisho. Hiyo inaashiria nini unapolinganisha na vile Danieli alivyoonyeshwa kuhusu hizi falme zinazokuja na kwenda?
Mwalimu, asante. Ningependa tusome Waibrania 4 fungu lake 14 na 10.
Stati asome, stati ni kijana kuniliko, japokuwa niliko yangu.
Waibrania 4:14 hadi
Haya,
Waebrania
16.
4
4:14
4:14.
4:14.
hadi 16, kisome kwa haraka.
Hiyo ni aya nzuri mwalimu. 14:4 mpaka 14, 14 mpaka 16.
Inasema,
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema na ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Koja
amina. Unapoangalia maneno hayo, Paulo amefanya summary ya mambo tunazungumzia matakatifu na makubwa ya kutamanika kule mbinguni, kwamba sisi ambao tumeteswa, tumepitia maovu, tumepitia changamoto katika ulimwengu huu, tunaye kuhani mkuu pia, naye ni mtetezi wetu, naye alipitia yale yote tunayapitia katika dunia hii. Tutakapomwendea, tunaambiwa sasa, Paulo anasema usiwe na changamoto, usiwe na shida, mwendee na ujasiri. Ukimwendea huyu Yesu, hakika utakuwa na amani na tutapewa uzima wa milele. Ndio maana katika pia Yohana wa kwanza 2, usome fungu lake la kwanza na la pili.
Yohana wa kwanza 2 inasema, nafikiri anasema nawaandikia watoto wangu wadogo.
Yeah. Inasema
Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza anasema basi Yohana wa kwanza.
yes.
Sasa mimi
Yeah.
Yeah, First John.
nimeenda Petro mimi. Najua ni kama jina langu sasa, msinilaumu.
Sorry.
Inasema watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Mm-hmm. Mm.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Amen.
Unaangalia nao Yohana anasema, kwa hivyo the greatest message ama ujumbe mkubwa tunapata katika mambo haya yote ni kwamba usitende dhambi, na kama utatenda umwendee nani? Umwendee Yesu Kristo, naye atafanya namna gani? Na huyo Yesu atakusamehe. Na vile Paulo alikuwa amesema hapo awali kwamba huyo Yesu ndio kuhani mkuu, tena ndio hakimu na tena ni mtetezi wako. Kwa hivyo unaposoma neno hili, hakika utaamini kwamba ufalme wake ni hakika kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo.
Asante sana mwalimu Eric. Pendwa mtazamaji, fundisho la leo linatuonesha jambo nzuri ya kwamba katika ulimwengu, unajua Mungu anapotoa Danieli mawazo yake katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao umejaa machafuko, na kupeleka mawazo yake mbinguni na kuona vile mbingu inavyometameta.
na kuoneshwa vile Yesu anavyokuja na kupewa mamlaka ya milele. Ni faraja kwetu ya kwamba ijapokuwa tunapitia magumu, matatizo, changamoto mbalimbali, kupoteza wapendwa wetu, ufalme huu si wa muda.
Amen. Mm-hmm.
Ufalme ule ambaye Danieli alioneshwa wa lile jiwe lililokuja likagonga nyayo za ile sanamu na kusambaratisha falme za dunia hii, lile jiwe ni Yesu Kristo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anakuja kuweza kuweka ufalme ambao hautakuwa na mwisho, hautakuwa na matatizo. Ndio sababu pendo, nataka kukuhimiza ya kwamba jibidiishe uweze kuja kwa Yesu. Labda pengine mwalimu Stati, kuna mwingine pia alitolewa hapa duniani akapelekwa mpaka mbinguni na kuona mlango wa mbingu, na alipotazama akaona mambo mbinguni. Labda utufunulie kidogo tuweze kuelewa.
Yohana.
Yohana.
Kuna kitu mwalimu ulikuwa umeuliza mwalimu Okebe.
Yes.
Nasikia kwa Kikisii ni Okebe. Okebe. Sasa ulikuwa umeuliza mwalimu Okebe.
Yes.
Ukasema na hao wenye dhambi mambo yao vipi?
Vipi?
Ningependa tu niongeze kitu kwa kitu alichokisema. Ukisoma katika Warumi 8 mstari wa kwanza inasema sasa hakuna hukumu
Kumu
Mm-hmm.
kwa watu ambao sasa wako katika Kristo Yesu.
Kristo Yesu
Yes.
Kumaanisha kwamba basi sasa swali tu, unajua ukisoma Wakorintho wa pili 5:10 inasema kila mtu atadhihirishwa hapo mbele ya hukumu.
atahudhurishwa.
Sasa unashindwa kama kila mtu atadhihirishwa, na mbona hii inasema sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale ambao sasa kwani
Ngoja kidogo, umeonyesha umeongeza adabu. Umesupply.
hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu.
Actually that is hiyo ndio meaning yake. Hiyo hukumu.
Point iko hapo. Mwalimu niache nimalize. Kuna utamu hapo.
Sasa sawa.
Sasa ninasema basi kumbe watu ambao ni watu wa Mungu mwalimu. Unajua Yesu akishuka hivi, watu ambao ni wa Mungu wanabadilishwa na kunyanyuliwa.
Yes.
Mm-hmm.
Sasa kumaanisha kwamba basi hukumu ilifanywa wakati fulani.
Yes.
Mm-hmm.
Sasa ndio alafu lakini wale watu ambao ni wenye dhambi ambao ulisema wao Yesu akishuka kwanza wanakarangwa wakingojea miaka 1000.
Mm-hmm. Mm.
Miaka 1000 ikiisha mwalimu ndio hukumu yao inashuka. Na alafu ndio hapo ndio tunasemekana kwamba sasa vitabu vitafunguliwa.
Yes. Yes.
Sasa tunasema na sasa sisi vitabu zetu basi zilifunguliwa lini?
Mm.
Unaona? Sasa na wale ndio vitabu zao zinafunguliwa. Kumbe wao kwanza hawatahusika katika hiyo, hawatahusika katika hiyo hukumu, hawatahusika katika ufufuo.
Ufufuo. Yes. Wa kwanza
Lakini point kubwa ni hii kwamba wao kwa sababu walimkataa Kristo, hawakutembea katika mienendo yake, walijihukumu. Unajua Biblia inasema Mungu hakuja kuhukumu ulimwengu kupitia kwa Kristo, alikuja kuokoa.
kuokoa.
Lakini wale waliokataa tayari wamejihukumu, kumaanisha tayari wamejiweka katika njia ya hukumu, wameamua.
Wameamua, wamechagua.
Mm-hmm.
Ukisoma Timotheo wa kwanza 5:24 inasema dhambi za watu wengine ni dhahiri, lakini za wengine zinawafuata hata hukumu. Yaani kumaanisha kuna mtu ambaye dhambi zake alisema Bwana nibebe mzigo huu.
Mm-hmm.
Sasa Yesu akaenda mbele ya Mungu kwa hukumu kwa niaba yangu.
Yeah.
Akadhihirisha dhambi zangu nikasamehewa. Lakini kuna wengine itawafuata mpaka mwisho. Kisha mwalimu hata Yohana pia akapewa nafasi akaona ile tunaita the throne room of heaven.
Kuchungulia.
Akaona kiti cha enzi mbinguni. Na alipoangalia akaona wazee 24.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wale ambao unajua ukisoma hiyo chapter 4 wanasujudu.
Wanashujudu.
Ukisoma chapter 4 ukienda hapo verse 10 11 kuna kitu kinaonyesha ni kama waliookolewa. Unajua hii kitu imeleta shida walimu.
Mm.
Watu wameleta maneno mengi, wanajaribu kusema hapana, wazee 24 ni representatives wa unfallen ones, wazee 24 ni malaika fulani fulani, wazee 24 ni watu ambao walifufuka na Yesu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa unaona
Imeleta mambo mengi.
Imeleta shida.
imeleta changamoto nyingi.
Mm-hmm.
Lakini lazima tuelewe kwamba mwanzo hapo ukisoma 4:9-10, 4:10 na 11 inaonyesha ni kama wale waliookolewa. Na alafu wao wanaimba wakisema vile tuliokolewa.
Yes.
Mm-hmm.
Sasa unaona kweli ni watu.
Mm-hmm.
Ni watu,
Yes.
Ni watu. Hiyo tukubaliane ni watu.
Kabisa.
Yes.
Sasa si malaika.
si malaika.
Ni watu.
Kabla tuanze argument na nini, ni watu. Na kama tutang'ang'ana sana na hili jambo kutaka kujua ni kina nani, naona halitatusaidia.
Kabisa.
Kitu cha maana ni si tumuishie yule Yesu Kristo ambaye tulionyeshwa mbinguni, ili tukienda mbinguni tuelewe zaidi.
Mm-hmm.
Sure.
Mm.
Point nyingine mwalimu ambaye umeuliza sasa kwamba mimi kama ninaonyeshwa mbingu inakaa na uzuri kiwango hii, basi inaniambia ai, kama mbingu inakaa vizuri hivi, si heri basi niishi maisha ya utaua.
Mm-hmm.
Amen.
Niende kule mbinguni.
Amen.
Mungu anatuonyesha mbingu vile inakaa ili kututamanisha pia kusema watoto wangu, hii pia unataka kukosa. Sasa kumbe unabii ni barua ya Mungu ya watoto wake. Kuambia watoto, upendo ya watoto wake, kuambia watoto wangu, msikae katika hii dunia kama wajinga.
Ya upendo, ya upendo te.
Kaa kama watu walio na hekima, kwa sababu nyinyi ni wa huku.
Asante sana mwalimu. Mwalimu Okebe, kule tumekubaliana kwamba pamoja na mtazamaji nafaa ukubali kwamba wale wazee 24 ni watu waliotoka hapa duniani.
Yes. Amen.
Na kwa sababu wako mbinguni na wanamtumikia Mungu na walikuwa wenye dhambi, hiyo inatusaidia nini sisi kama watu ambao bado tuko hapa duniani?
Amina.
Hapo ndio nakuja kusema kuwa napenda msingi ya Waadventista wa Sabato, kwa sababu sio Yohana peke yake mpaka sahii amejua hii. Kupitia kwa Yohana kufunuliwa hii, nasi tumefunuliwa kuwa ingawaje sisi ni wanadamu na ni wenye dhambi, tumetazama na tunamtazamia na Yohana pamoja. Sasa hata sisi tumefanya nini? Tumeona na Yohana.
Okay.
Kupitia ufunuo wa Yohana hata sisi tumeona kuwa hakika kuna wanadamu wapi? Mbinguni wenye wametoka.
Asante. Asante sana mwalimu. Labda unaja.
Mwalimu, kidogo tu kuna maswali.
Ndio nataka nikaribishe maswali kidogo Eric.
Asante. Eric, tulia kidogo.
Kuna wapendwa ambao wangependa kuuliza swali. Tuko na wanafunzi ambao wanasikiliza. Karibuni sana ndugu yangu, uweze kuuliza swali kulingana na lesson.
Asante sana, asante sana mwalimu kwa nafasi hii ya kuuliza swali. Mimi swali langu ni kwamba tunajua kwamba wakati wa hukumu tunaambiwa ya kwamba kila mtu atasimama mbele ya hukumu, awe ni mtu ambaye ni yule ambaye amekamilika ama ni mtu ambaye ni muovu.
Ni mwovu. Yes.
Na swali langu sijui ni kwa sababu gani Mungu huyu mwenye anajua matendo yetu sisi, anajua huyu mtu ni mtenda dhambi, anastahili kuenda katika ziwa la moto, na huyu mwingine ni mtenda haki, anastahili kurithi ufalme wa mbinguni, na awapeleke wote kwenye hukumu, ila hali anajua hawa watu wote feti yao. Mbona Mungu asiweze kufanya hukumu wake mara moja akapeleke kila mtu penye anastahili kwenda?
Asante sana. Hilo ni swali la kwanza. Kuna swali lingine tena kutoka kwa darasa.
Asante.
Walimu, ningependa muweze kunakili haya maswali kwa sababu mtayajibu kutoka kwa wanafunzi.
Asante. Swali langu ni hukumu na haki. Tunapozungumzia hukumu na haki, Mungu ni mwenye rehema na anatupea haki. So ni jinsi gani hukumu ambayo inadhihirisha ya kuwa sisi, kwanza swali ni hukumu inadhihirisha sisi ni watenda dhambi ama hukumu inatuonyesha yale matendo yetu, na kama inadhihirisha sisi ni watenda dhambi, ni jinsi gani inaingiana na haki ya Mungu? Asante.
Asante sana.
Asante sana walimu wenzangu wangu kwa maana mnaenda kutufunza vizuri. Mimi niko na swali katika hiki kitabu cha Yohana ya kwanza ambayo tumesema ya kwamba inasema ya kwamba Yesu wote ambao walikuwa wametenda dhambi hata wakisimama kwa hukumu wataurithi uzima wa milele. Sasa je, hivyo niendelee kutenda dhambi sababu Yesu yuko pale katika kile kiti cha rehema ili niendelee kutenda dhambi niseme nikuje kusamehewa wakati huo?
Asante sana. Hayo maswali matatu walimu wangu, bila shaka. Kidogo stati ulikuwa umeshughulikia swali alia kwamba kwa nini Mungu angojee mpaka wakati wa hukumu ndio mwenye haki na muovu asimame mbele yake ndiye amue? Kwani hajui kile kimekuwa kikiendelea? Labda unaweza kumsaidia mtazamaji wetu aweze kuelewa.
Asante. Asante mwalimu. Nafikiri Mungu ni mjua yote. Yeye ni mjua mwisho kutoka mwanzo. Tofauti iliyoko katika jambo hili walimu ni kwamba lazima tuelewe kwamba shetani hapo mwanzo Yeye ndiye aliyeleta malalamiko na akaja kumwonyesha Mungu kama Mungu si mwenye haki na Mungu anatamani tu kuabudiwa. Unajua ana vijembe shetani anasema anaona kama Mungu tu anatamani kule kuabudiwa, ni kama ana crave, ni kama ana miss, unaona?
Tena anastahili.
Alafu shetani akakuja akataka kile kiti cha Mungu kuonyesha kwamba Mungu ni mdhalimu. Sasa sikia, shetani Mungu hakumuua wakati huo, na angetaka angemwangamiza Lakini Mungu akataka tabia ya shetani ikolee ikaonekane kwanza,
Kabisa.
Dhahiri.
ikadhihirishwe kwanza, ili tutakapomuona ama hata wale walio mbinguni watakapoona tabia ya shetani ndio waseme hakika kumbe Mungu ni mwenye haki.
Sure. Ni mwenye haki.
Lakini kama Mungu angemmaliza, hata malaika wa mbinguni wangeona kwamba Mungu kweli kile kitu shetani alikuwa anasema ni ukweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Sasa sikia, shetani alipotupwa nje, kwa sababu sasa ameleta vita, ikawa sasa hawezi ishi mbinguni. Na unajua mwalimu, shetani hakutupwa immediately. Shetani alikaa kwa muda, alipewa nafasi ya kutubu.
Alipewa nafasi.
Na malaika wengine wakamwendea wakasema, tubu, ni nini mbaya bana, rudi, nini mbaya na wewe bana, rudi tu.
Si urudi tu
Shetani akakataa. Mwisho shetani akaamua vita ile auchukue ule ufalme. Sasa sikia mwalimu, alipotupwa nje, mwisho dunia hii ilipoumbwa, alafu akaja katika ino dunia, Mungu pia malaika wanaona. Sasa unajua malaika hata wanashindwa, si tushuke tumalizane na hii jamaa. Mungu anasema tulia kwanza, ili tena tabia yake idhihirishwe. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinafunua mambo mawili, kinafunua Yesu na wokovu wake, na kinamfunua shetani na uchafu
Yes.
na uovu wako.
wake, ili hata sisi tufanye uchaguzi ambao ni imara.
Yes.
Na mwisho wakati Mungu anashuka mwalimu, itadhihirishwa wazi kwamba kumbe Mungu ni mwaminifu.
Asante sana.
Akifanya sahihi, kuna intelligence zingine hawataelewa.
Thank you so much mwalimu. Swali lingine ambalo limeulizwa na mwanafunzi ni kwamba je, Biblia inaposema kwamba wote watahudhurishwa mbele ya hukumu, mwenye haki na mwenye dhambi, kweli sasa hii wote wanahukumiwa, hata mwenye haki anahukumiwa?
Mwenye dhambi.
Mwalimu Kebe,
Asante mwalimu. Biblia ikisema, unajua Biblia inasema tukisoma ni hapa kidogo na hapa kidogo, kanuni juu ya
Hapa kidogo.
juu ya kanuni.
kanuni. Tukiambiwa kuwa kila mtu analetwa hukumuni, kuna watu hawawezi enda mbinguni unless Biblia tutupe. Kwa Biblia inaongea kuhusu waovu hawakanyagi. So muovu anapatikana aje mbinguni mbele ya hukumu?
Mbele ya hukumu,
Ndio Mwalimu Stati alianza kusema kuwa hukumu wa upelelezi ilianza 1844 investigative judgment kwa wale waliolala. Sasa wale waliolala katika Kristo wako preserved, wamewekwa kando. Kuna hao wako condemned kabisa, hao wanangoja ile moto mwalimu alikuwa anaongea kuhusu the second coming, wakati Yesu anarudi mara ya pili. Wenye waovu wenye watakuwa wamesalia mpaka kurudi kwa Yesu, wao kuona Yesu tu wanalala. Watakatifu wanaenda mbinguni miaka 1000.
Mwalimu, lakini swali lilikuwa kumbe kuna wenye dhambi pia na wenye haki wataletwa hukumuni.
Yes.
mbele ya Mungu.
Yes.
Sasa hawa watu wenye wako mbinguni, tuseme sasa wale, tuseme kama wale hata wale watu ambao Yesu walifufuka pale Yerusalemu, si ni walikuwa tu watu wenye dhambi, walifikaje mbinguni?
Yes. Kabisa.
Hiyo ndio point. Nafikiri hiyo ndio point mwalimu.
Kuongezea na hapo ni kwamba
Mwalimu, wewe ni mwelekezi.
sawa, ndio nataka kuliweka vizuri.
Anasikia utamu.
Nataka naliweka vizuri ni kwamba je, unajua mwanafunzi, nilimsikiza mwanafunzi vizuri sana tena nikanakili.
Yes.
Mwanafunzi ameelewa, aliuliza hukumu. Inakuwaje hukumu kwa mwenye haki na hukumu kwa mwovu?
Kwa mwovu.
Mwalimu Eric, hebu tusaidie
Ndio nilikuwa nataka kuendelea kusema vile Mwalimu Stati alisema ni kwamba hakika kabla ya hukumu ya upelelezi kuanza, waliotangulia sisi wote walikufa na matendo yao yamenakiliwa katika matendo ya mbinguni, katika vitabu za mbinguni.
katika vitabu vya mbinguni.
Na Yesu anapopaa mbinguni, hakika alichukua zote. Wale ambao walichukua mavazi yao wakayaosha katika damu yake, hakika alifuta maovu yao na damu yake. Ndio maana katika hekalu ya mbinguni Yesu alichukua zote, na wale waliokuwa wameosha mavazi yao na damu yake wakafutwa na maovu yao yakafutwa.
Hakuna rekodi tena ya maovu yao, sababu wamefunikwa na utukufu wa Kristo. Na wale ambao ni waofu walikufa na maovu, watakaa hivyo ili wakati ule hukumu baada ya miaka 1000, hakika dunia na mwovu shetani mwenyewe atathibitisha kwa hakika hawa huyu Mungu ni wa haki.
Thank you. Kwanza, yes.
Mwalimu, tutaka tuongeze kitu kwa hiyo point. Nafikiri amekuja vizuri sana kwamba basi kama tunaona mtu ameokolewa na alikuwa mwenye dhambi, inamaanisha hivi mwalimu kwamba tunapomkubali Kristo si matendo yetu imetuokoa. Hapana. Kristo ambaye anaingia ndani yetu, kuna badiliko linatoka kwa ndani na muonekano wa nje.
Yes.
Sasa matendo pia ina sehemu yake. Yesu katika makanisa yote, katika Ufunuo makanisa 7, hakusema ninaiona imani yenu.
Hata matendo yenu.
Alisema niliona matendo yenu, nayaona matendo yenu yote, makanisa yote.
Yeah.
Nayajua.
Nayajua matendo yenu. Mbona Yesu aseme nayajua matendo yenu? Kumaanisha imani ambayo ni ya kweli lazima ioneshwe katika, idhihirishwe katika matendo.
Katika matendo.
Yeah.
Thank you.
Kumaanisha mtu akishika imani, basi matendo ndiyo yanasema huyu ana imani fulani.
Yes.
Sasa sikia, kumbe basi huyu akiwa na imani fulani si yeye tena, ni Kristo
Ni Kristo.
Aliye ndani.
anayefanya kazi hii ndani yake.
Yes.
Kumaanisha mtu huyu hataokolewa kwa sababu ya chochote kizuri alichonacho wala kukitenda. Ni kwa sababu alimkubali Kristo akakwea ndani yake, Kristo naye akatenda haya. Sasa Kristo, uwepo wa Kristo ndani yake ndio wokovu wake.
Thank you.
Amen.
Unajua mwalimu, ukiwa coach lazima ulikuwa mwalimu. Lazima ulikuwa mchezaji.
Mwanafunzi. Yeah, mchezaji.
Lazima ulikuwa mchezaji. Kwa hivyo mimi ni mwelekezi. Sasa nasema hivi. Kulingana na mwanafunzi, hukumu ni neno ambalo linatumika, uliongeza hukumu ya adabu. Unakumbuka nikwambia ulitoa wapi hiyo?
Nakumbuka. Warumi 8:1 inasema hukumu ya adhabu.
Yaani condemnation.
Condemnation.
Kwa hivyo mwenye haki hatahukumiwa kwa haki yake.
Ndio.
Maana yake ni kwamba ataamuliwa ya kwamba kulingana na matendo yako uko na haki.
Wewe uko na haki. Huna makosa.
Na yule mwenye muofu atahukumiwa hukumu ya kuangamia. Kwa hivyo yote ni hukumu, hukumu ya haki na hukumu ya adabu.
Hukumu. Umeiweka vizuri.
Thank you so much.
Majibu imevaa suti.
So swali lile lingine ambalo ningependa mulishughulikie. Yesu ametenda, amemaliza na naokolewa kwa neema. Niendelee, maana kama damu yake imefuta yote, niendelee kutenda dhambi?
Acha niisome mwalimu.
Soma.
Hiyo aya tu yanayo.
Hiyo ndio swali la tatu
Hilo swali ndio nataka kusoma. Katika kitabu cha Warumi 4 mstari wa kwanza.
cha Warumi. Alafu tatusomea tena 6:1.
Anasema tusemeje basi? Twende 5 mwisho, alafu 5:20, alafu tusome 6:1. 5:20 nasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Alafu mstari wa kwanza wa 6 inasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? La hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima.
Amen.
Asante. Kwa hivyo Mwalimu Okebe, tunapoelekea kupumzika pumziko, Mwalimu Okebe, kulingana na andiko hilo, je, Mkristo ambaye amekubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake na kupata msamaha, je, aendelee kutenda dhambi?
La hasha.
La asha.
Hilo ndio limesomwa kuwa halifai, lakini kwa sababu huyu Mkristo ni mwanadamu, ndio maana pale kwa Yohana 1 anasema kuwa nawaandikia hili ili msitende dhambi.
Yohana. Kama
Kuna lakini. So unafaa upatikane kwa hili dhambi, sio kwa kusudi. Yes.
Wow.
Okay.
Na ukipatikana hapo kwa dhambi, umwende nani?
Tuna mwombezi.
Kwa hivyo kuokolewa kwa neema sio license ya kutenda dhambi.
Muende mwombezi wako. License ya kuachana na dhambi.
Kwa maana neema inatufundisha kukataa uovu.
Hiyo ni neema bei rahisi.
Kuna ile neema ambayo inaitwa cheap grace.
Cheap gospel.
Cheap grace.
Cheap grace. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, Biblia iko wazi. Baada ya kuokolewa kwa neema, Na Yesu Kristo haijakupatia kibali cha kuendelea kutenda dhambi.
Amen.
Tunajua kwamba tunaishi katika ulimwengu wa mwovu. Unaweza kujaribiwa na ukaanguka katika dhambi, lakini Biblia inaeleza wazi ya kwamba unapoteleza na kuanguka, tunaye mwombezi mbinguni ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu,
Amen.
Amen.
ambaye yeye ni kipatanisho chetu sisi wenye dhambi na za ulimwengu wote, dhambi za ulimwengu wote, dhambi zetu na dhambi za ulimwengu wote. Kwa hivyo mpendwa, ningependa ukumbuke ya kwamba Yesu Kristo amekufa msalabani, amefufuka.
Amen.
Hiyo ni habari njema. Kwa kufufuka kwake ametuhakikishia ya kwamba sisi wenye dhambi tunapomwamini tunapokea msamaha wa dhambi kutokana na damu yake iliyomwagika pale msalabani. Kwa hivyo ikiwa tumemkubali Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunahesabiwa haki. Hata mbele ya hukumu ya Mungu tunahesabiwa haki. Maanake ni kwamba hiyo ni habari njema kwetu sisi wenye haki. Lakini ikiwa hautamkubali Yesu Kristo, hukumu ni tisho kwako, kwa sababu utahukumiwa kuangamia milele. Ninaomba kwamba Mungu atusaidie. Mungu akusaidie mpendwa. Mungu asaidie wanafunzi wetu wanaoshirikiana nasi katika darasa hili, tuweze kujificha ndani ya Yesu Kristo ili hukumu iweze kuwa ni hukumu ya haki. Hebu Mungu aweze kukubariki mpendwa. Tunapofikia tamati ya kipindi chetu, ningependa kukuelezea kwamba bado kuna vipindi vingine vinaendelea. Kwa hivyo tunakukaribisha uendelee kutazama Hope Channel Kenya, ambao ni mwanga wa jamii. Na Mungu akubariki mtazamaji wetu pamoja na walimu wangu. Asanteni sana. Mwalimu Stati, poleni sana kwa sababu ya hali ya barabara. Na washukuru sana Mwalimu Okebo, Mwalimu Eric pamoja na Mwalimu Simpson ambaye aliondoka kidogo. Kwa hivyo karibuni, nataka kumwalika Mwalimu Stati kama punishment ya kuchelewa, tuongoze kwa ombi tunapofika tamati ya kipindi chetu.
Tuombe. Baba wetu, tunakushukuru na kutukuza kwa kuwa umetupenda upeo. Tunakushukuru hata kwa mvua, tunakushukuru kwa mambo mazuri ambayo umetuonyesha. Na hivi tunakushukuru kwa kipindi hiki, na tunaomba kwamba maneno tuliyoyasema yakawa ya manufaa kwa maisha ya mtu. Wabariki kila mmoja wetu aliyetusikia, ili Mungu wetu maneno haya yakaishi katika mioyo ya watu na watu wakakufuata wewe, kwa sababu wewe ndio mshindi. Ulitushindia hapa duniani na umetupa ushindi ikiwa sisi tutakufuata. Hivyo basi tupe nguvu tu ya kukufuata, atuwezeshe Mungu wetu tukabariki wengi na maisha ya watu. Hivi siku tunapoondoka, tubariki, tujalie, na ukabariki mtazamaji katika maisha yake yote na kumlinda wikendi nzima. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante, asante mtazamaji. Ningependa kuomba kwamba Mungu akubariki pamoja na waelekezi wetu katika Hope Channel Kenya. Naendelea kutazama Hope Channel Kenya, mwanga wa jamii, na mbarikiwe nyote.
Amen.
Asanteni sana.